Kigumizi.
Karibu.
Asante bwana.
Karibu.
Pole na kazi.
Asante.
Aise, yaani ndugu yangu nikwambie tu wewe ndio unatakiwa uishi maisha marefu hapa mtaani.
Kwa nini?
Wewe.
Kwa nini?
Hao wengine wafe lolote liwakuti. Wewe si ndio unatuhudumia mtaa mzima huu hapa. Yaani huu mtaa mzima huu wanategemea mahitaji kutoka kwenye duka lako.
Wacha.
Yaani wewe na kupromote mpaka pale nyumbani kwangu.
Unanipromote sana ndugu yangu.
Nimewaambia wale wapangaji wenzangu na wale ambao tunaishi nao pale jirani kwamba duka ni moja, wao wanakuja kwako.
Wanakuja sema da, waniachia maumivu lakini sio mbaya, karibu.
Maumivu ni sehemu ya biashara, hata mwenyewe na maumivu huku moyoni mwangu.
Sawa, karibu sasa.
Asante. Mchele upo?
Upo kama unavyoona, umenona wenyewe mzito wa kiela.
Upo. Wakela na kamsamba unao.
Karibu. Nao.
Yaani sijala wali muda mrefu.
Hadi msija muda mrefu nauza tu.
Kweli? Basi tupo wawili.
Tupo wawili.
Mimi na wewe.
Karibu.
Basi. Sasa tunafanyaje?
Kuhusu wewe? Nakusikiliza tu ndugu yangu.
Nilikuwa nataka unikopeshe.
Nikupata tena? Wewe nakudai wewe Mr. Mkazi wewe.
Sawa unanidai.
Kuwa na huruma na biashara za watu wewe. Wewe jamaa una shida gani wewe jamaa?
Sina shida. Sasa lakini ukipaza hivyo sauti unawanufaisha watu wengi, wanajua kama hapa tunakopaga. Lakini kumbe unafanya ni biashara. Nisikilize sasa, mimi nakulipa lile deni lako, nikisha kulipa lile deni lako nakopa tena, tunaanza upya.
Yaani unalipa na kukopa. Sasa hapo unakuwa umefanya nini?
Sina na renew, maana naanza upya pale penye nimekopa naweka kitu kingine.
Kwa renew deni.
Sinalipa. Kuna hela ipo kwenye simu mtoa, nakutajia namba ya siri.
Na shilingi ngapi?
Kuna 100,000 humo. Toa tu hela, usitume, usiangalie message zangu.
Alafu usomage message wewe.
Usiangalie message zangu.
Mbona kuna deni humu?
Deni kivipi?
Kuna deni? Yaani humu wametoa hela, wamekopa, kumeongezeka deni tena.
Hebu tu.
Yaani ndugu yangu una matatizo wewe. Shida nini?
Vanessa. Vanessa mdogo wangu ndo amefanya huu mchezo.
Vanessa ni nini kwenye simu yako na madeni? Kwenye duka lako na madeni. Una lengo gani na maisha yetu?
Huyu mdogo wangu huyu nilimpatia simu anataka acheze game la nyoka. Sasa nahisi hao nyoka ndo wamepeleka mpaka kwenye hela zangu, wamekula hela zangu. Unaona sasa huu mchezo ndio mchezea mdogo wangu.
Yaani wewe kwa hizo njaa zako na ulivyomisi ubwabwa na hivi hata huyo nyoka huyo hajala huko kwenye simu ana wiki.
Sasa mimi hela
Sijui hata wewe una malengo gani, una future gani, yani sijui yani.
200,000. Sasa hizi deni limekuwa 200,000 wakati kulikuwa na 100,000 huko kwenye simu. Kwa hiyo ameniongezea 100,000 nyingi. Nakuja.
Hata usipokuja wewe ni madeni.
Yaani mimi wewe Vanessa leo atanieleza.
I Lord, I wonder.
Wewe Vane! Vanessa! Vane! Wewe Vanessa!
Makelele. Nini?
Hizi ni kelele, si ndio?
Hivi unavaa kiuno 33. Jana nilichoma dukani pale. Kwa hiyo nikaamua nikununulie nguo maana kila siku anasema kaka yako anavaa nguo zile zile. Aibu naona mimi mdogo wako. Kwa hiyo hii utakuwa unatokea. Alafu hii utakuwa unashindia. Hii utakuwa unavaa kanisani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu hii utakuwa unavitinga kwa pamoja. Alafu hii wewe unavaa watu wasikuoneone.
Umetoa wapi hela? Nakuuliza umetoa wapi hela hizi wewe? Kwa hiyo Vanessa wewe ina maana wewe juzi nilivyokuazima tu simu hii hapa, ukahakikisha kwamba unatoa hela zangu zote zilizopo kwenye M-Pesa yangu, umetoa hela, si ndio?
Sasa nisingetoa hela haya, hizo nguo ungezipataje?
Umetoa hela kivipi? Na hii hela mimi ilikuwa ni ya mipango yangu, ina mipango yangu mimi binafsi kwa ajili ya maisha yangu mimi binafsi niendeleze vitu vyangu. Lakini wewe umekwenda kutoa bila hata kuniambia Vanessa, kweli?
Sasa mimi watu wanasema babani kaka yako anavaa nguo zile zile. Nikaamua sasa nifanyeje? Nikamoja nikamnunulie nguo labda yeye hawezi. Yaani mtu najua ninamsaidia, anaanza tena kunisema.
Hapo umenisaidia mimi.
Sasa haya nguo utakuwa unavaa kila siku nguo hizo hizo. Nimekununulia zingine sasa hapo inabidi useme asante.
Kwa hiyo mimi sijui kwamba nahitaji ninunue nguo size. Wewe ndio unajua size sana, si ndio?
Labda sasa mimi ndajuaje?
Hapo utaama.
Ah, kweli leo nimeamini shukrani ya mapunda ni mateke. Mtu ananunulia nguo kwa faida yake mwenyewe, anasema ni
Hivi mbona wewe unanitafutia nini wewe? Hapa unahama nakwambia. Unarudi huko kwenu kijijini.
alafu nipe simu nikakuchajie. Ila naenda kukopa nyingine afu nakununulia na viatu.
Vanessa, wewe. Hivi mtoto unanitafutia nini mimi humu ndani? Humu ndani wewe utahama, utarudi kwenu kijijini huko, utarudi kwenu nakwambia.
Wewe kigugumizi, njoo.
Mimi kaka yako wewe.
Koma.
Niogope mimi.
Koma. Tena bwana nimekuona. Maana naona tabia yako inaenda kuzidi sasa. Kidogo tu, yaani ukimwona kakaangu yule pale, huyo unamfuata. Tena ukome kukaa, yaani sikiliza, ukome.
Yeye nifuata mimi yeye.
Kati ya mlemavu na mtu mzima nani anamfuata mwenzie?
Mtu mzima.
Wewe mlemavu unaona kama unamfuata fuata kakaangu ni kama kupe, yaani akienda huku unamfuata, akienda huku unamfuata. Ukome tena ukome.
Nataka nimbadilishe ako yeye ndo anifuata mimi kwenye vilinge vyangu. Anataka apite kwenye njia zangu. Mimi nani nipinge? Lazima aende kiautomatic, aende kiujanja. Sio anavaa kama wewe hivi. Nataka ajifunze kuvaa majeje hivi kisa.
Ah, aveki sasa si ndio kama yeye hivi. Jua kali umevaa koti.
Nataka nimweke. Nataka hivi ndo automatic.
Ndio usasa huo, ndio automatic. Alafu sasa nikwambie tu taarifa kwa ufupi. Kwenye familia yetu sisi hakuna mtu mlemavu. Na kuona hicho kigugumizi chako hicho, unamgana tu kakaangu. Akipata kigugumizi. Alafu kama unataka kuwa bubu si ungesema jamani mpaka tuanze kusumbuana.
Sasa ningesemaje wakati nikiwa bubu mngenielewa vipi sasa?
Ah, nakuongelesha unanijibu, si ndio? Kwa maana hiyo nataka unimudu. Kakaangu mudu, unanimudu na mimi baadaye tutumudu familia nzima, si ndio?
Kakako mimi namfundisha kwenda kiautomatic.
Ukome, mimi sizoeleki. Mimi sio kama yani mimi uniogope kama ukoma.
Sawa, nimekubali. Lakini kama kulia mimi natumia akili yangu kula, natumia ubongo kula. Sasa hivi ajira hamna. Kakako mimi namfundisha uhuni usela, nakuja kwenu na kula, natoa elimu.
Kwa ndo akili za kibubu zinavyokuelekeza kwamba fundisha watu uhuni.
Za kibubu ni akili chache duniani, tuko wachache sana. Yaani ukiondoa mimi bongo wachache sana sana wako Marekani. Natumia ubongo kula, natumia akili. Sawa.
Sawa kwa kigugumizi.
Nafundisha uhuni usela, nakuja kwenu nakula. Sasa hivi ajira hamna, kazi ya mtu heshimu. Yaani heshimu sana. Yaani natumia akili yako kufundisha kakako usela. Naumiza kichwa wewe, naumiza kichwa, ni heshimu dogo. Mimi nafundisha watu usela, uhuni. Ndio maana nakuja kwenu nakula ugali kwa akili tu. Dogo ni heshimu, niogope.
Oya, nitakuitia mwizi.
Basi mama, yaishe.
Sasa endelea kujiongelesha.
Nimekubali. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Jiongeleshe.
Nimekubali jamani.
Yaani ndo nishasema hivi, yaani uniform nauza, yani kila kitu. Alafu na kaka anapenda kunipanga panga mara sijui shule, sijui nini. Yaani kama nataka nitampeleka hata mwenyewe. Hadi wewe kumbe tutakuwa wengi usijali.
Wewe Van.
Bi.
Hebu kata simu bwana.
Ah,
Naongea unaanza naongea na unaanza kuniambia mimi unanituliza mimi hivi.
vipi wewe unaongea na simu? Wewe unaongea na simu hapo? Nini?
Naomba nisikilize. Huu muda unatakiwa uwe shuleni, lakini nashangaa saa hizi bado uko mtaani hapa nyumbani. Kwa nini?
Aya, mimi sitaki shule.
Eh?
Sitaki shule.
Hutaki shule? Unataka nini? Maana hivi unajua wewe umebadilika sana.
Cha kwambia sitaki shule.
Tangu wazazi waondoke hapa saizi, wewe hutaki shule, hueleweki unafanya kitu gani hapa nyumbani. Saizi nakuuliza shuleni, unaniambia eti hutaki shule. Au unataka nini kwenye maisha yako?
Niwege nakaa mbona wewe uendi shule?
Vanessa, hii nafasi ya kwenda shule ni ya muhimu sana. Mimi hapa kakako natamani hata saizi nirudi shuleni, lakini wewe umepata nafasi unaichezea kweli?
Ah, unatamani? Nenda chumbani kwangu utakuta sketi, kuna shati, madaftari, mabegi, yani kila kitu. Bila kusahau kitabu cha biology kipo chini ya meza pale.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kachukua nenda shule.
Umeanza dharau sasa. Umeanza kunidharau.
Jamani, unataka shule, ninakusaidia, yani vitu vingine tutakuletea. Ninakusaidia kupa kwamba sketi, anza na sketi, shati, madaftari yapo, kila kitu. Unaniambia nadharau.
Kwa hiyo mimi nivae sketi yako.
Kwa kuanza sio vibaya, unaweza ukaanza na sketi baadaye tutakushonea suruali.
Nivae sketi mimi niende shuleni, si ndio?
Imradi umeenda kufuata elimu, sketi mavazi sio kitu, imradi umeenda kufuata, unaenda kusoma, yani watu watakosa kushangaa.
My Lord, I wonder.
Watu watanishangaa. Ndugu yangu, ulikofikia sasa ni pabaya.
I wonder.
Nasema ulipofikia ni pabaya. Vanessa, nikinesa nesa hapa nitakuumiza vibaya sana.
Na mimi nikiruka ruka hapa.
Ah, kwa hiyo unataka tushindane, si ndio? Eh? Unataka tushindane?
Kama unataka.
Oh. Yaani ni vile tu mamako mimi aliniachia maneno ambayo yananiuma mpaka leo ni makali, lakini bila hivyo ningekufanya kitu kibaya saa hizi hapa wewe. Rudi kule, nenda shuleni kule.
Yaani nimesema sitaki.
Kule.
Ah.
Nasema nenda ndani. Nenda ndani kule.
Kwanza unanikuta nipo naongea na simu.
God have mercy upon us.
Unakatiza nanilia eti elimu elimu. Si uende. Eh, halo. Eh, kama nilivyokuambia ni uniform nauza, yani kila kitu. Wewe ushapata wateja?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Eh, sema utapata faida maana mimi hizi sketi mbili, moja si ndo anachukua kaka. Kwa moja ndo nitampa huyo mteja wangu, kwa hata asijali. Ila sema ni hasara.
Vanessa, mimi nimekuwa hasara kwenye nguo zako, si ndio? Mtoto anijui. Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Hapa mimi ndio nyumbani kwangu hapa napoishi.
Kaka, huko uko na mwaga au utakula kama jana?
Wewe. Kauli gani hizo unaongea kwa wageni? Mpenzi wangu, jisikie tu amani, wewe tulia tu hapa mara moja. Niweke sufuria huku. Vanessa. Mtoto mchangamfu huyu.
Karibu.
Asante.
Kwani ukakukaribishia hapa? Kaka mwenyewe ajali si tufanyaje?
Wewe nani yake?
Kama hajanitambulisha mimi kwako, mimi nijitambulishe vya nini? Anyway, kiufupi yule anabidi arudi shule. Yaani hapa ndo nipo nampambania. Hapa namnyoshia sketi na mwandalia madaftari, harudi shule. Mwache asome. Ana ndoto zake, inabidi afikie ndoto zake. Kwa akimbilia haya mambo, ndoto hatazifikia. Sawa? Sasa sijui nikute wifi, maana hili jambo sijaliafiki. Sijui nikute wifi, sijui nikute shoga yangu, sijui. Sawa?
Kwa hiyo kakako nampasia sketi.
Inabidi aende shule, atimize ndoto zake. Mavazi na nini sio, yani sio havihusiki kabisa. Watu angalia hapa apate elimu, apate ndoto zake. Sawa, ngoja mimi niende ndani, endelea kumsubiri yule.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa hiyo huyu kaamua kuja kunizalilisha kwake, si ndio? Haya, nilikuwepo, mimi naenda.
Nikajua ushaondoka, kumbe ulikuwepo. Haya, safari njema.
Sweetie.
I wonder.
Sweetie honey. Vanessa umekuwa siku hizi. Yaani umebadilika. Umeamua umchukue mgeni wangu umweke ndani.
I wonder.
Na hivyo ndio inavyotakiwa. Sawa wewe? Safi.
Nimemjulisha kuhusu swala la shule. Naona sijui amefurahia msanda kutafutia kati ya shule au fomu.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu
Vani.
Usiniambie hujafurahia.
niko hopeless.
Yaani umeanza kumwambia mambo ya mimi kurudi shule.
Sasa ni ubaya, ulikuwa unasema ningetamani ningepata hii nafasi. Mpenzi wako anaenda kutafutia shule. Tena atakutafutia shule nzuri sana.
Wewe ndo unatakiwa urudi shule, sio mimi. Wewe ndo unarudi shule. Mimi narudije shule saa hizi?
Ulisema unataka shule, natamani. Sasa jamani.
Vanessa, unaniharibia ujue. Unaniharibia ujue wewe. Wewe mimi nahangaika mimi kumleta mtu hapa afu zenu unamuondoa kirahisi tu.
Hiyo nguvu ungeenda kuhangaikia masomo. Yaani itunze.
Kama nikomalia kabisa eti nitunze hii nguvu kwa ajili ya masomo wewe. We.